Kuogopa ni elimu.
Fear is also knowledge.
Narudia.
I repeat.
Ukiona unaogopa kitu, umepata elimu ya hicho kitu.
When you find yourself you're frightened over something, you've got the knowledge over that thing.
Huwezi kuogopa tu from nowhere.
You cannot just get afraid from That's why a child, there are things that they don't until you begin to educate the child.
Ndio maana mtoto kuna vitu haviogopi mpaka umeanza kumpa elimu. Ndio maana Yesu akasema lazima mrudi mjiongoke muwe kama watoto, maana yake msiojua.
It means who knows nothing.
Neno muwe kama watoto wachanga, maana yake mrudi mfute mdiriti kila kitu, msiwe muwe kama hamjui kitu.
Hallelujah. Being like a children, it means you should erase and delete everything. It's like you know nothing.
Kinachowafanya muogope ni elimu mlionayo,
What makes you afraid is the knowledge you have.
na kinachofanya uamini ni elimu unayoipata.
And what makes you believe is the knowledge that you receive.
Ndio maana imani haiji tu from nowhere, kwamba naamini, naamini, naamini.
That's why faith does not just come from nowhere. That I believe, I believe, yeah.
Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Faith comes by hearing, and hearing comes by the word of Christ.
Ambia jirani yako lazima elimu zibadilike.
Tell your neighbor, knowledge has to change.
Mwambie tena,
Knowledge has to change.
mwambie mwingine.
Knowledge has to change.